لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، tukiwa katika mwendelezo wa silsila yetu hii ya risala muhimu katika mafundisho ya dini yetu ya Uislamu, risala ambayo imeandikwa na Fadilatu Sheikh al-Islam Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim al-Harrani Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, na ikafanyiwa taaliq na Sheikh Abdul Razzaq ibn Abd al-Muhsin al-Badri حفظه الله تعالى. Tunaingia katika masala au katika jambo la 15 au sio 13, athalithu ashar, katika mambo ambayo yanaweza kumsaidia mja akastahimilia akavumilia juu ya maudhi ya viumbe. Jambo la 13, an ya'lama annahu in sabara fallahu nasiruhu wala budda fallahu wakilu man sabara wa ahala zalimahu ala Allah ومن انتصر لنفسه وكله الله إلى نفسه فكان هو الناصر لها، فأين من ناصره الله خير الناصرين إلى من ناصره نفسه أعجز الناصرين وأضعفه. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, jambo la 13 katika mambo ambayo yanaweza kumsaidia mja juu ya kusubiri kuna maudhi ya viumbe, ayalama annahu, ni yeye kujua kwamba yeye in sabara, ikiwa atasubiri juu ya yale maudhi ambayo wanamfanyia wanadamu wenzake, fallahu nasiruhu wala budda, basi hapana budi kwamba Allah ndiye atakayemnusuru na kumlinda na kumsaidia. Atambue mja kwamba atakaposubiri juu ya maudhi wanayomfanyia watu, kero wanazomfanyia watu, akasubiri, basi atambue kwamba Allah ndiye mnusuru wake, Allah ndiye msaidizi wake, na hili halina budi. Fallahu wakilu man sabara, Allah ni wakili mtetezi kwa yule mwenye kusubiri. Kwa hivyo na wewe ukisubiri, Allah atakuwa mtetezi wako. Wa ahala dhalimahu ila Allah, na amemkinga yule dhalimu wake kwa Allah tabaraka wa taala. Waman intasara li nafsihi, na yule ambaye ataona kwamba ana haja ya kujitetea akajisaidia yeye mwenyewe, sikubali kuudhiwa, sikubali kufanyiwa hivi, na yeye akajibiza, basi wakalahu Allahu ila nafsi, Allah atamwacha ajisaidie mwenyewe. Allah atamuondolea msaada wake na nusura yake, atamwacha ajisaidie mwenyewe. Tuone atafika wapi. Ndiyo maana yake hayo maneno. Fakana huwa an-nasiru laha, basi atakuwa yeye ndio mwenye kuisaidia nafsi yake, mwenye kuitetea nafsi yake. Allah amekaa pembeni, kamwacha miza aijiendeleze mwenyewe. Kati ya viwili hivi kipi kilichokuwa kizuri zaidi? Sheikh anasema fa aina man nasiruhu Allah khairun nasirina, hivi wako wapi baina ya yule mtu ambaye Allah ndiye mtetezi wake na Allah ni mbora wa watetezi, Ila man nasiruhu nafsuhu a'jazu an-nasirin wa adhafuhu, kumlinganisha na yule mtu ambaye yeye mtetezi wake ni nafsi yake, nafsi ambayo ni yenye kushindwa na ni dhaifu. Nafsi ya mwanadamu ni dhaifu, nafsi ya mwanadamu ni yenye kushindwa. Utetezi upi uliokuwa bora baina ya wewe mtetezi wako kuwa ni Allah, ama uifanye nafsi yako ndio iwe mtetezi wako, nafsi ambayo ni dhaifu, haijiwezi kwa chochote? Kwa hivyo huwezi kuwalinganisha wawili hawa, yule ambaye mtetezi wake ni Allah subhanahu wa ta'ala na yule ambaye mtetezi wake ni nafsi yake mwenyewe. Hili limeeleweka vizuri? Na kwa hivyo wewe utachagua lipi sasa? Wewe mtetezi wa nafsi yako au mwache Allah akutetee? Lakini si jambo rahisi. Umeudhiwa kweli kweli na watu wamekufanyia dhulma ya wazi kabisa, lakini wewe ukasubiri na ukayaacha yale maudhi ambayo wamekufanyia. Anasema Sheikh, ay an yakila al-abdu amrahu ila Allah, mja aliegemeze jambo lake kwa Allah, wayatlubu nasrahu wa haqqahu wa umurahu min Allah, atafute haki yake na aegemeze mambo yake kwa Allah tabaraka wa taala. Wayufawidhu amrahu ila Allah, na aliegemeze mja jambo lake kwa Allah. Fatakuna hadhihi haluhu, basi hii ndio itakayokuwa hali yake. Yasbiru, ataendelea kuwa ni mtu mwenye kusubiri. Wayantadhiru aqibata sabrihi nasran min Allah, na atakuwa ni mwenye kusubiria mwisho wa subra yake ni kupata nusra kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, wa ta'yidan wa tawfiqa, na kupewa nguvu na kuwafikishwa katika mambo ya kheri. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi, wa anna an-nasra ma'a sabri, na kwamba siku zote utetezi wa Allah unapatikana pamoja na kusubiri. Kile utakapokuwa wewe ni mwenye kusubiri juu ya yale yanayokupata katika mitihani mbalimbali, basi ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala atakapokuwa karibu na wewe na kukutetea na kukusaidia. Kharajahu al-Imam Ahmad wa ghayruhu. الرابع عشر جامب لكم من النه. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: أمسيما شيخ الإسلام ابن تيمية الله مرحمه، أن صبره على من آذاه، ya kwamba ile subira yake mja juu ya wale wenye kumuudhi. Hapa wenye kukuudhi wanakuwa ni kina nani? Na viumbe. Na mdogo wako ni katika viumbe, si ndivyo? Na jirani yako pia ni katika viumbe, na mkeo pia ni katika viumbe, na wale yule unayemlea nyumbani ni katika viumbe. Alafu hawa wote wakakuudhi, unawafukuza nyumbani, unaacha kuemea. Sio leo nitawakomesha mimi, nisijifanya mnajua. Hawa wewe ukikomesha mara moja na Allah unafanyaje? Hawa wamekuudhi, umeshindwa kustahimilia, umeshindwa kuvumilia, ukasema nawakomesha. Kwa hiyo hamna kuacha matumizi, watajua wenyewe watakula wapi. Lakini wewe utakula kwa sababu wewe ndio unaitafuta pesa kwenye mizunguko yako, kwa utakula. Kwa hiyo kwa sababu wamekuudhi, unawanyima chakula. Hapo ukiwanyima hawa watu chakula, unakuwa umewaadhibu kwa uadilifu ama umewaadhibu kwa dhulma? Na umewaadhibu kwa dhulma.
Siku zote mtu anapotaka kuitetea nafsi yake huwa anavuka mipaka. Sheikh anasema rahimahullahu ta'ala, jambo la 14, anna sabrahu ala man adhahu, ni kwamba subra yake juu ya yule mwenye kumuudhi, wahtimalahu lahu, na ile dhana nzuri ambayo yeye atamwekea yule aliyemuudhi, yujibu rujua khasmihi an dhulmihi, itawajibisha kurejesha yule ule ugomvi wake juu ya kunako dhulma yake. Hapana, mimi ndio niliyekosea na sio huyu. Wanadamatahu, na majuto yake, wa i'tidharahu, na ule udhuru wake, walauma nnasi lahu, na lawama zote anazozipata kutoka kwa watu. Fayaudu ba'da idhaihi lahu, atarejea baada ya maudhi yake yaliyofanyiwa na kwake yeye, mustahyiyan minhu nadiman ala ma fa'alahu, atamuonea haya, atajuta juu ya yale aliyofanya. Bal yasiru muwalliyan lahu, bali atakuja yule kuwa ndio mtu wake wa karibu. Sheikh anasema hili jambo la 14, ile subra yako wewe unayoifanya kwa aliyekuudhi, halafu ukamwekea dhana kwamba ihtimali huyu bwana hakunifanyia kwa makusudi, haya maudhi yake haya, hapana, huyu bwana ananipenda sana, hawezi kunifanyia haya maudhi. Sijui unanielewa vizuri. Sasa ile dhana nzuri ambayo wewe umemwekea ile iliyokuudhi itawajibisha rujuu khasmihi, kumrejesha yule mgomvi. Sasa yule mgomvi wako yule ambaye amekufanyia ile maudhi ndio anaitwa mgomvi, itamfanya kurejea an dhulmihi, kunako ile dhulma yake ambayo amekufanyia, arudi nyuma, ajirudi manake. Yani huyu bwana nimemfanyia hivi, halafu huyu bwana anasema eti ni kwa bahati mbaya, amenisamehe wala hajali, na watu wanamwambia amekufanyia hivi, huyu rafiki yangu sana, mimi hawezi kunifanyia hivi bwana, bahati mbaya imetokea hivi. Hili jambo litamfanya yule aliyekufanyia ile maudhi, yule mgomvi wako, ajirudi nyuma, sema mimi kweli nimefanya dhulma. Si umeshaelewa vizuri? Mmekielewa kipengele vizuri? Eh? Umeelewaje? Umeelewaje? Wewe umeelewaje?
Nimeelewa kwamba katika hawa ambao tunaishi nao katika viumbe ambao wanaweza wakawa karibu ama mbali, wanaweza kukuudhi, lakini baada ya kusha kukuudhi, sio ni mwenye kuwahukumu kwa yale ambayo yamekuudhi, isipokuwa uihukumu nafsi yako kwa yale mapungufu ulionayo, na uchukulie kwamba ni msamaha kwa wao, yaani kwamba ameteleza.
Eh? Eh. Eh. Uona mfano wa ibada, mimi nataka uelewaje. Sheikh anasema hivi, anna sabrahu, kwamba ile subra yake, ule uvumilivu wake, ala man adhahu, juu ya yule aliyemuudhi, hajamsamehe huyo, amemvumilia tu. Sheleelewa? Wewe umekuja ukaniudhi na maneno yako machafu na lugha zako, unakujifanya wewe mtoto wa mjini. Mimi mzezeta, mimi mjinga. Sasa mimi sijui kusema. Sasa mimi yale maneno yako wewe na matendo yako mabaya unanifanyia mimi, mimi nimekufanyia ihtimali kwamba hapana, huyu bwana hamna haja kusudia kuniudhi, hii bahati mbaya tu, hii imetokea tu. Lakini mtu muungwana kwangu. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo kile kitendo ambacho mimi nitakifanya sasa, kwamba kumwekea yule mtu dhana nzuri kwamba hapana, hakukusudia hivi, alikusudia hivi, hii imetokea tu, lakini huyu sio mtu wa kunifanyia mimi hivi. Wala labda wakaja watu wakamwambia hapana, akafanya kwa makusudi na alituambia. Hata kama aliwaambia bahati mbaya tu. Sasa Sheikh anasema hicho kitendo yujibu rujua khasmihi an dhulmihi, kinamwajibisha yule mgomvi kurejea nyuma kunako dhulma ambayo ameifanya. Anarejea nyuma kwenye dhulma yake, wa i'tidhar wa nadamatahu, na majuto atajutia, wa i'tidharahu, na udhuru atautoa.
Walauma nnasi lahu, na watu kumlaumu. Yaani wewe mwenzako kakufanyia hivi, wewe umemfanyia hivi, kile kitendo kitamfanya arudi nyuma. Manake angetarajia kwa yale aliyoyafanya kwako apate mara mbili yake, alafu kwako amekuta hakuna chochote zaidi ya kwamba wewe hamna, huyu bwana ni mtu mzuri, mimi hajaweza kunifanyia kitu kama hichi. Sio, umeshaelewa? Tuchukulie kwamba jirani yako mmoja amekuja kukutukana huko wewe na mke wako na watoto, akabwata pale, mtoto wako akataka kuinuka, unaenda, hebu tulia kwanza. Mke wako akaja kujibu, sasa nyamaza, hayakuhusu. Alipomaliza kushambulia na kutukana akaondoka zake. Sasa hajakusudia hivyo mnapofikiria nyie, huyu ni mtu mzuri kwetu sisi, hana shida huyu. Hii imetokea tu bahati mbaya, mimi najua huyu hawezi kunifanyia mimi kitu kama hichi. Unafikiria mtu atasemaje? Huyu jamaa mwehu au hichi kitendo. Nakumbuka nilikusimulieni ile hadithi ya Ibn Abbas aliyofanywa ile jamaa alikwenda kumtukana, kamtukana, alipomaliza mbele ya watu kama hivi, Ibn Abbas amwambia Ikrima, msikilize yule bwana, bwana kuna matatizo yote nyumbani kule, tukusaidie na nini. Sasa kile kitendo lazima yule mtu arudi nyuma kuna dhulma yake. Shaelewa nukta? Anajirudi nyuma yeye mwenyewe, lakini pia watu watamlaumu, wewe angalia unamtukana mtu hana kosa, angalia amekunyamazia, angalia hivi. Yes, ile lawama ya watu itakayompata yeye ataanza kujuta pia, mimi nimekosea, atakuja kutaka udhuru, kwa sababu kwako hakupata baya kutoa hata hili la maneno wala la matendo. Kuna bwana mmoja unaweza ukafikiria hizi tabia leo hii hazipo. Kuna bwana mmoja amepaki gari nyumbani kwake, ana ugomvi na rafiki yake, ni mfanyabiashara mwenzake, wafanyabiashara wawili wamegombana kwenye biashara. Yule mfanyabiashara mwenzake akamwambia nitakukomesha, akamtumia vijana. Wale vijana wakaenda nyumbani kwake, kapaki gari nyumbani kwake, wakamwambia tumetumwa na fulani, tunachokifanya utajutia kwenye maisha yako. Wakaanza kubomoa ile gari, wakavunja vioo vyote vya gari, na yeye anatazama na macho yake hivi. Wakavunja vioo vya mbele, vioo vya nyuma, wakavuruga vuruga gari pale, wakaondoka. Hakuwa jibu chochote. Saa 2 usiku hakupiga simu polisi, hakushtaki kwa mwenyekiti wa mtaa, sio leo vizuri, wala hakumwambia yeyote katika familia yake kwamba anataka kulipiza kisasi na yeye. Alijiacha jambo kwa Allah. Nyinyi mnajua uchungu wa vitu vyenu. Asubuhi watu wamwambia usikubali, wewe ni mtu una nafasi, toa taarifa akamatwe, unaweza kumfunga. Amna, hii imetokea tu. Imetokea tu. Ili liacheni kama lilivyo. Hakumpeleka polisi, hakumdai, hakufanya chochote. Kwa hiyo ni tabia ambazo mtu anaweza akaamua kujipamba nayo na akaiweza, na Allah akampa taufiki na thabati katika hiyo tabia. Sasa kitendo kama hichi, Sheikh anasema huwa kinamfanya yule mtu arudi nyuma, fayaudu ba'da idaihi lahu, akarejea baada ya yale maudhi yake kwake, mustahiyan minhu, ni mwenye kumuonea haya yule aliyemfanyia, anamuonea haya, nadiman ala ma fa'alahu, tena mwenye kujuta kwa yale aliyofanya. Bal yasiru muwalliyan, bali mbeleni huyu atabadilika, yeye atakuwa ndio rafiki, muwalliyan lahu. Wa hadha maana qawlihi ta'ala, na hii ndiyo maana ya kauli ya Allah aliposema idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa ka'annahu waliyyun hamim. Wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hadhin adhim. Aya katika surati Fussilat.
Idfa billati hiya ahsan, ondoa ubaya uliofanyiwa kwa kufanya jambo lililokuwa zuri. Wewe umefanyiwa mabaya, usilipize mabaya. Umeelewa? Usilipize mabaya, bali kinyume chake lipiza mazuri. Faidha alladhi bainaka wa bainahu adawa, kwa yale mazuri utakayoyafanya basi itakuwa baina ya wewe uliyefanyiwa na yule ambaye aliyekufanyiwa, baina yenu kuna uadui. Kaannahu waliyun hamim, atabadilika yule adui yako, atakuwa yeye ndiyo rafiki wako kipenzi na mpole zaidi kwako, kwa ule wema ambao uliuonyesha. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru, hili hawaliwezi isipokuwa wale wenye kusubiri. Kwa nini usipende na wewe ukawa katika hao wenye kusubiri? Wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, wala hawaliwezi hili kulifikia ila wale watu wenye nafasi kubwa, wameziweka nafsi zao katika taa ya Allah tabaraka wa taala. Atuwafikishe Allah tuwe miongoni mwa hao. Anasema Sheikh Abdul Razzaq, wa hadha alladhi dhakarahu rahimahullah amrun yajiduhu kathirun min an-nas. Kwenye kitabu imeandikwa kama nisa, rekebisha hiyo ni nas, kathirun min an-nas. Na hili ni jambo ambalo lapatikana kwa watu wengi, mimman yahtamiluna adha al-khalq, katika wale ambao wanayastahimilia maudhi ya viumbe, wayukabiluna adhahum bihtimali, alafu yale maudhi yao wanayachukulia sio ya makusudio, wale waliowaudhi hawakukusudia kuwaudhi, ni jambo limetokea tu kwa bahati mbaya. Li'annahu idha adhaka shakhsun fahtamalathu, mtu akikuudhi alafu wewe ukamchukulia dhana nzuri kwamba yale maudhi aliyokufanyia si makusudio yake, lakini pia thumma adhaka, kisha akakuudhi mara nyingine, fahtamalathu, alafu wewe pia vile vile ukamchukulia dhana nzuri, watalattafta ma'ahu, ukamfanyia upole, wadafa'tahu bilhusna, alafu ule ubaya wake ukaurejesha kwa uzuri. Fa innahu fi akhir almataf, huyu aliyekufanyia haya mambo mwisho utakapokuwa, yastahi minka, atakuonea haya tu. Huyu mwanadamu sio wa kawaida, nimemfanyia mara ya kwanza, nimemfanyia mara ya pili, nimemfanyia mara ya tatu, hapana. Wayatadhiru ilaika, na atakuja kuomba udhuru kwako. Watakunu muamalatahu laka atyab almuamala, na muamala wake kwako wewe sasa utakuwa ni mzuri zaidi kuliko ni wa mwanzo. Watakunu bihadha, na wewe kwa hili jambo ambalo umelifanya, mtu amekuudhi ukampa ihtimali ya kumdhania vizuri kwamba hajakusudia, akakuudhi tena ukasamehe, ukaliacha, ukavumilia, na bado ukamfanyia upole, na bado ukamfanyia mazuri, basi kwa hili utakalolifanya, qad a'antahu ala nafsihi, kwanza utakuwa umemsaidia juu ya nafsi yake, isimpeleke, isimwangamize, isimpoteze. Lakini pia watartahu anta fi nafsika, na wewe katika nafsi yako utakuwa umepumzika, utasikia raha. Watashabu fi islahi al-akhlaqi al-akharin, na utakuwa umetoa mchango mkubwa katika kutengeneza tabia za watu wengine. Sawa. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa umejifunza dawa ya mchoyo ni nini. Dawa ya mchoyo ni nini? Kumpa, kumuongezea zaidi ya vile alivyofikiria yeye, ndio dawa ya mchoyo. Sawa. Ondoa mabaya kwa mazuri. Dawa ya mtu anayekuja kukutukana, nyamaza. Sawa sawa, na msamehe, muonee huruma, mfanyie upole. Utakuwa umeipa nafsi yako kupumzika, umemsaidia katika kumtengeneza pia mwenzako. Umenielewa vizuri? Je, akiwa mkeo? Akiwa ni mkeo ni hivyo hivyo, muamala wake ndio hivi hivi.
Mkeo kakufanyia makusudi, unafanya hivi.
Ndio.
Kwa hiyo lile jambo la Allah amesema kwamba tuwachape, tuwapige, itakuwa haina kazi sasa. Saidieni. Ile adhabu aliyoweka Allah ya kuwapiga itakuwa haina kazi.
Itakuwa mwishoni.
Mwishoni pakoje mwishoni?
Kwa siku ya kwanza baadaye.
Kwa hiyo ikikushinda, kwa subira ikikushinda ndo unampiga. Au
Hapana.
kwa nini ukiacha kumpiga unadhurika na nini?
Hakuna
Ukiacha kumpiga unadhurika na nini? Usimpige mwanamke. Na yeye atajiona ni bonge la mjinga. Amekunyanyulia sauti umekaa zako kimya. Amekoroma yeye, umemtazama tu. Ina maana ulisikie eti. Sasa nikikusikia nitakujibu nini jamani? Si ungeamua kusema, ya kusikiliza. Sema ukifika mwisho nitakujibu. Anakupa la pili, anakupa la tatu. Unatamani utie makofi mawili matatu kidogo hivi, lakini sasa idfa billati hiya ahsan. Ondoa mabaya kwa mazuri. Ukienda sokoni wamletea pipi. Big Bobo sio? Zawadi yako hii. Bora bora za kucheka. Wewe unajua sana ni bahati yako tu. Mbona unakula pipi yako sasa? Idfa billati hiya ahsan. Sio jambo jepesi, lakini sio jambo lepesi. Nisikie hivyo hivyo walizungumza kwenye maiki. Lakini ikitokea nyumbani, na haya maneno ambayo Sheikh Islam Ibn Taymiyyah yanakuja kupinga yale maneno ya mashekhe wa kizushi. Wanajua maneno ya Sheikh Zushi, eti hutuba ya shekhe inapangwa na mwanamke. Mimi niliposikia siku ya kwanza sikuelewa. Maanake mwanamke akikuvuruga hapa kwenye mimbari hukai hapa. Utafika hapa unasema la mbele la nyuma la nyuma la mbele. Wewe utakuwa mwanaume shekhe, mwanaume zezeta. Yaani wewe shekhe hujui nafasi ya maudhi ikoje, na mtu akikuudhi na nafasi ya hutuba pia hujui. Eti mke akikuudhi nyumbani unaweza kushangaa ukifika hapa yale maudhi ya nyumbani kwako ndio unakuja kuyazungumza. Alafu yule shekhe akasemaje? Sema kuna siku moja watu walikuwa wanamsifu shekhe wao, mke wake akamwambia hamna lolote, mimi ndo namsaidia kuyafanya hayo mambo. Hizo hutuba zake nzuri mnazipenda ni mimi. Akamwambia hamna, wewe una elimu gani ya kumfundisha shekhe? Ambaye basi ngojeni Ijumaa ijayo. Shekhe andaa hutuba yake, mwanamke akaanza kumvuruga kuanzia Alhamisi. Kamvuruga, kamvuruga, kamvuruga mpaka Ijumaa, muda wa hutuba shekhe bado kichwa haijakaa sawa sawa. Kafika pale akawa anazungumza, haijulikani la mbele liko wapi wala la nyuma liko wapi. Maudhui ya leo mbona hatuelewi? Alipomaliza mwanamke akawauliza wale waumini wake, mmemsikiaje shekhe wenu? Leo kavuruga. Siliwaambia mimi nyie mnayakubali haya maneno. Haya maneno hakuna kitu. Au nenda kwenye kahawa. Na huyu mashekhe sio mashekhe wa kisalafi hao. Kama mashekhe wa maulidi sawa. Lakini shekhe salafi mwanamke hawezi kumsumbua. Tufahamiana vizuri. Wanasema magomvi yakifanyika chumbani yanaishia barazani. Ukifungua mlango wa chumbani khalas, yale ya chumbani yameshaisha, barazani mnaendelea na mengine. Na mkifika uani mengine pia. Ya uani ni mengine, ya barazani hapa ni mengine, na ya chumbani pia mengine. Ya chumbani mnajua wenyewe wawili. Mnavurugana humo, mkimaliza akiingia mgeni tu yameshaisha. Karibu pale, habari za asubuhi. Vipi? Tuko safi, hamna shida. Yameshaisha. Ya kwenu yani. Ukiona wamegombana ilikuwa chumbani, yamekuja barazani, yamekwenda uani nyumba ya pili, jua hawa watu sio. Hawa watu wote mwanaume na mwanamke wote ni kwagu na kwaguzi. Mwakumbuka hivi michezo vya Radio Tanzania zamani, kwagu na kwaguzi.
Wake wote hawa si watu hawajui dini yao imewafundisha nini, lakini wewe ukiudhiwa stahimilia. Wallahi nyuma ya kustahimilia utaona tija yake mbele. Allah azza wa jalla ana njia nyingi za kukupatia nusra, njia chungu mzima. Anaweza akamfisha yule mwanamke akakutafutia mwanamke mwingine ukaoa. Tunafahamiana vizuri? Mwanamke kero, lakini kimya. Anakufanyia maudhi kimya, unasamehe tu, nasubiri kwa ajili ya Allah. Wewe zezeta wewe, tuacheni mke wangu na hawa ni watoto wangu, nyie endeleeni na ya kwenu. Wamelishwa wewe. Si ndio kawaida ya mwanaume kulishwa? Tuacheni nilishwe mpaka tutafishwe. Sasa ile ihtimali yako ile ndio itakayokwenda kumbadilisha yule mwanamke. Muelewa? Allah atakunusuru. Au sisi tunaamini maneno ya Allah kwa 100%, hatuna mashaka na nayo. Kwa hiyo Allah lazima atakunusuru. Kukunusuru kwa Allah kuna njia nyingi. Ima akambadilisha mwanamke, ima mwanamke mwenyewe akaondoka akakuachia nyumba na watoto, ima yule mwanamke akafa. Yote hii ni nusra kutoka kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo watu wasihamaki katika maudhi haya. Hatuzungumzi kwenye dini, sio mwanamke asali tu Allah akasema tuvumilie. Hatuzungumzi dini. Maudhi ya viumbe katika maisha, sio mwanamke anachezea dini. Mwanamke akichezea dini hakuna mzaha hapo kabisa kabisa. Kwenye dini hakuna mchezo. Muda wa swala amekaa kwa jirani yake anasuka, haiwezekani, haiwezekani. Tumefahamiana vizuri? Tayeb. Hili ni jambo la 14. Tuingie jambo la 15. Anasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, الخامس عشر jambo la 15, ربما كان انتقامه ومقابلته سببا لزيادة الشر خصمه. Wakati mwingine kana intiqamuhu, huwa inakuwa kule kulipiza, kujihami kwa yule aliyeudhiwa, wa muqabalatuhu, na kukabiliana kwake na yale maudhi yaliyofanyiwa, sababan liziyadati sharri khasmihi, ni sababu ya kuzidisha shari ya mgomvi wake, ni sababu ya kuzidisha shari ya mgomvi wake, wa quwwati nafsihi, na kuipa nguvu nafsi yake, wa fikratihi fi anwa'i al-adha, na fikra zake katika namna za maudhi, allati yusiluha ilayhi, ambazo ataendelea kuzifikisha kwa yule anayemuudhi. Kama huwa almushahadu, kama tunavyoshuhudia leo. Yani hii ibara umeelewa vipi? Manake ni kwamba unaposema ulipize, basi wakati mwingine kule kulipiza hakuondoi shari, kunaongeza nini? Shari. Najua wengi mmeoa. Ukimpata mke mwenye kalomolomo, wasema watu wa kwetu kalomolomo, mke mwenye mdomo akizungumza kama kapigwa ufunguo, switch imewashwa, unaweza ukaanza kuhesabu yale maneno moja ukafika 20, wewe hujasema ndio wala hapana, hujui kaanzia wapi wala kaishia wapi. Sasa mwanamke huyu ambaye wewe utamjibu ukamwambia nyamaza, unamuongeza kibiriti petroli ama unapunguza? Unaongeza tena. Hawa ndo wanapenda. Ah, kumbe unajua kujibu, ngoja nikuonyeshe sasa. Na watu wanajaa, nitakujazia, anakwambia nitakujazia watu hapa. Na kweli ukifanya mchezo atakujazia watu. Hamjaona kwa majirani zenu watu kama hawa? Sasa huenda kule kulipiza kwako kutaongeza shari. Kwa nini usisubiri sasa? Na kulipiza kwako itakuwa ni sababu ya kumfanya yule mtu aendelee kufikiria namna zingine za kukuudhi. Ili akuudhi vizuri afanyeje?
Sasa hiyo nafasi usimpe. Sheikh anasema fa idha sabara, mja atakaposubiri sasa, ndio jirani yake au ni mkewe au ni mdogo wake au ni jamaa yake, mja atakaposubiri sasa, wa afa, na akasamehe, amina min hadha ad-darar, atakuwa amesalimika na haya madhara, atakuwa amesalimika na haya madhara. Kuna bwana mmoja alioa kwenye familia. Alipooa kwenye ile familia, yule baba mkwe na mama mkwe wakamfanya yule sasa yule mwanaume aliyeoa ni mfanyakazi wao, watampangia na kumwendesha wanapotaka wao. Najua wengi hamjapata hiyo bahati, na Allah asiwajalie. Sasa yule bwana yeye Allah akampa subra, akaoa, akaona hapa dawa, mimi nioe mke wa pili, hii familia ili nisalimike, nioe mke wa pili. Akaoa mke wa pili. Alipooa mke wa pili hakumpeleka mbali, akamweka chumba kinachofuatia. Yule mke mkubwa si ndo wazazi mamemba, na yeye si ndo mtoto wa memba, mtoto wa mwenyewe mwenye nyumba. Akawa anamuita mke mwenzake mfanyakazi wake, boy, mfanyakazi wa ndani yule. Sasa yule mke mdogo anamshtakia mume wake. Mume wake anamwambia nyamaza tu, yache. Yule akawa hamuelewi. Yaani mimi ninatokana kuna naambia niache tu. Mwambia mimi si ndo mume wako. Si Allah amekwambia unitii katika yale nitakayokuamrisha. Amekwambia mambo gani? Amekwambia usinitii kwenye maasi tu. Kwani haya mimi ninayokukataza hapa ni maasi au ni dhaa? Ambia basi wewe nyamaza. Usijibu chochote. Yule mwanamke akamsikiliza mume wake. Ikawa yule mke mwenzake akaanza kumtukana, anamtukana, unajua kutukana. Anamtukana mpaka majirani wasogea. Lakini ikaambiwa na mume wake asifanye nini? Sijibu. Naye akawa hajibu. Lakini walipoona kwamba huyu hakufanikiwa, wakaja wazazi sasa. Yaani wazazi baba na mama wakaja kwenye nyumba ya jamaa, na jamaa yupo. Alafu wale sasa wakaanza kumtukana yule mke mdogo. Alafu yule bwana amwambie mke wake mdogo, manake usijibu, amwashirie kidole mdomoni, usijibu, nyamaza. Yule mwanamke akanyamaza. Wale wazee walipoona wanatukana alafu hawajibiwi na mume wala hawajibiwi na mke, manake mmetufanya sisi matahira. Akamwita mtoto wake wa kiume akamwambia piga huyu. Ile mtoto wake wa kiume sasa anampiga nani ambaye hamnyoshei mkono wala hamjibu? Akasogea kwa yule mke mdogo akamwambia, huyu ni mke wangu, wewe huruhusiwi kumshika, natakiwa mimi ndo nimpige, sio wewe. Kwa hiyo kama unataka kumpiga unatakiwa wewe uniambie mimi, mimi ndo nikuruhusu wewe upige, lakini sio mzee akwambie. Kile kitendo walipomaliza ugomvi wakaondoka. Sasa yule mwanamke akaenda kumshtaki mume wake. Yaani sishashindikana hapo, maana ugomvi ngumi asijashikwa wala hakuna kingine. Sasa yule mwanamke akamwambia, mimi nakwenda kushtaki kwa mwenyekiti wa mtaa. Sasa mume akamwambia tu, ukienda kushtaki kwa mwenyekiti wa mtaa hiyo itakuwa talaka yako. Kwa mimi nakushauri usiende. Na sababu sisi mambo yetu hatupeleke kwa mwenyekiti wa mtaa. Unaona kama ungepeleka msikitini kwa shehe. Lakini sio kwa mwenyekiti wa mtaa. Sasa shekhe anaweza kutoa maamuzi yote. Shekhe anatoa nasaha tu msikitini. Yule mwanamke akaenda kwa mwenyekiti wa mtaa. Mwenyekiti wa mtaa akamwitisha yule bwana. Akaenda kwenye kikao, baraza limeitwa wajumbe na mwenyekiti yuko pale na yule bwana na mke wake. Akamwambia, bwana, mke wako amekuja kukushtaki hapa. Sio mke wangu. Ha? Sio mke wangu. Acha mambo ya maskhara bwana wewe. Sio mke wako vipi sasa? Sio mke wangu. Ni mke wangu hawezi kuja hapa. Baraza likabadilika.
Kwa nini mnakuja kuachana? Kwani nimetamka talaka mimi? Nimekwambia ni uso mke wangu. Sasa mnataka tusikiliza vipi? Labda sasa mwambie kama jirani yangu kana kunishtaki au ni nani? Lakini kama ni mke wangu, huyo sio mke wangu. Mwanamke akaanza kulia. Kwa hiyo ndio ameliacha. Mimi sijakuacha, mimi nilikwambia bwana, ukienda kwa mwenyekiti wa mtaa, talaka yako. Kwa hiyo nimeshamaliza kikao. Ndio kikao kikaisha hivyo. Kikao kimeshaisha na kesi imeshaisha. Sasa wale wakamuuliza yule mwanamke, kwani wewe mume wako alikukataza usije huku? Eh, alikukataza. Na alikwambia ukija amekuacha? Eh, aliniambia. Ah, basi imeshaisha bwana. Lakini lilikuwa fundisho kwa yule mwanamke. Watu baadhi walikuwa hawajui kama yule bwana kamwacha yule mwanamke. Hawakujua. Wengi hawakujua kwa sababu aliendelea kuhudumia familia na aliendelea kuhusika na ile familia. Kinyume chake sasa wale walikuwa ni watu bora kwake kuliko watu wengine. Na mtoto wao kamwacha. Na mtoto wao kamwacha, lakini waligundua kwamba hakuna mwanaume tulikuwa tumempata kwenye familia kama yule. Sisi wote tulikuwa hatuna akili, yule bwana ametushinda kweli kweli. Yule mzee mpaka anakufa anaacha usia. Huyu ni katika wanangu. Unajua ule usia wa kienyeji ule. Ule usia wa kijinga. Okay, huyu ni mwanangu, kwa maana yeye sasa kwenye mirathi aangaliwe. Anambia mimi sio mwanawe. Wanawe ni hao. Mimi si rithi kwake. Lakini ni kwa sababu ya ule wema ambao wamefanya nini? Mfano. Watu wangapi wanaweza hili jambo? Sisi tunatakiwa tuweze sasa sisi. Umeelewa? Tunatakiwa tufanye nini? Tuweze. Kwa hiyo Sheikh anatuambia kwamba, anasema Sheikh rahimahullah ta'ala, atakapokuwa mtu amesubiri na akasamehe, amesalimika na haya maudhi. Kule kumjibu mtu aliyekuja kwa shari unamuongezea ile hasira. Kwa hiyo kama alikuja na nusu, wewe unamkamilishia, anaweza kukumaliza. Wewe sio mtu amemchoma mtu kisu, kampiga mtu risasi, kafanya kadha na kadha, kwa sababu badala ya kwako akute kitu kinyume, amekuta umemuongezea jambo lingine. Sheikh anasema rahimahullah, wal aqilu, na mwenye akili basi, la yahtaru a'zamu dararaini, hawezi kuchagua kubwa la madhara mawili. Mwenye akili hawezi kuchagua kubwa la madhara mawili. Yani madhara mawili hapo ukachagua yenye madhara makubwa kuliko yenye madhara madogo. Bidafi adnahuma, kwa lengo la kuondoa madhara madogo. Yani kuna madhara makubwa mawili, hili kubwa na hili kubwa kidogo, halafu unatakiwa kuondoa ni dogo. Eti katika kuondoa hili dogo wewe ukaenda kuchagua kubwa zaidi katika madhara. Mwenye akili huwa hafanyi hivyo. Wa kam qad jalaba al-intiqamu wal-muqabalatu min sharri ajaza sahibuhu an daf'ihi. Ni mara ngapi mtu alipojaribu kutumia kule kulipiza kwake na kupambana kwake kwenye shari, alishindwa. Ajaza sahibuhu an daf'ihi, alishindwa yule mtu kuondoa ile shari. Mara ngapi watu wamejitahidi, lakini kwa sababu njia waliotumia sio njia sahihi, hawakuweza kuondoa ile shari. Wa kam qad dhahabat nufusun wa riasatun wa amwalun law afa almadhlumu labaqiyat alayhi. Na ni mara ngapi mtu amepoteza nafsi, amepoteza madaraka, amepoteza mali katika ile hali ya kutafuta kunini, kuondoa yale maudhi yaliyofanyiwa na mtu. Inawezekana hili pia hamjalielewa vizuri. Yaani wewe si mtu amekuja kukuudhi, wewe ukatumia sasa kwa nafasi yako ukaona uondoe madhara kwa madhara makubwa zaidi, ukampiga yule mtu. Ni kweli umempiga au sivyo? Umempiga, umemuumiza, alafu baada ya kumpiga yule mtu kaenda polisi. Ulikuwa na pesa, si utaenda kutoa? Si unatoa pesa? Na wakati wako simpotea.
Na heshima yako si imeharibika? Sasa lau afa almadhlumu, lau angelisamehe yule aliyedhulumiwa, ungesamehe wewe usilipize, labakiyat alayhi, nafasi yake ingebakia pale pale, mali yake ingebakia pale pale, na wakati wake ungebakia pale pale. Lakini vimepotea hivi kwa sababu gani? Kulipiza. Mshinifahamu vizuri. Si watu waliudhiwa na wake zao wakawapiga, wakawaua, wakakimbia, si ndio? Akakimbilia maporini huko, baada ya miaka 5 akakamatwa. Kwanza miaka 5 hii ya nyuma kaishi kwa tabu, na alipotaka kuonekana tu akakamatwa, kapelekwa jela na kesi ikaendelea. Lao angesamehe isingemkuta. Mnakumbuka kuna kisa kijana mmoja kilitokea hapa Tabora, japo ni siku nyingi kidogo, inawezekana wengi pia mkawa hamkijui au mmekisahau. Kijana mmoja kulikuwa na fundi ajenga nyumbani kwake, fundi malaya onja onja. Fundi akamuona mke wa jamaa akaanza kumtongoza. Kajenga siku ya kwanza kafanya uovu huo, kajenga siku ya pili kafanya uovu huo, kajenga siku ya tatu, kazi amalize, afanya kidogo kidogo, kumbe atafuta mke wa jamaa mwenye nyumba. Yule mwanamke akamwambia mume wake, huyu fundi wako mbona anasumbua na nini? Ananitaka sasa, hebu mkubalie tumkomeshe. Angalia hiyo nukta hiyo. Basi siku hiyo yule mwanamke akamkubalia, wakapanga waende gesti. Kwa mwanamke amrudisha mbele kwenye message tu, ndio tunatoka sasa, naelekea gesti sehemu fulani. Sasa yule bwana akashatangulia kule gesti, huyo fundi huyo akashatangulia kule gesti. Alipotangulia kule gesti kaingia, amwambia njoo chumba namba fulani. Yule mwanamke akaingia kwenye kile chumba. Haya, salamu salamu, akatuma ujumbe, tuko ndani. Yule bwana keshaandaa vijana sasa, keshaandaa vijana, wakaingia moja kwa moja kwenye kile chumba, hamna kupiga hodi, hamna kuuliza wala nini. Wakaanza kumshambulia yule bwana, wakampiga sana yule bwana. Watu wakajaa, wakatolewa nje. Wajua kipigo cha mwizi. Sasa yule bwana wamempiga, akawa anakimbia. Sasa ukikimbia sio unaongeza moto. Bahati nzuri yule bwana akakimbilia kwangu. Ndio ilikuwa salama ya kifo chake. Sasa mimi naangalia wote nawajua. Vipi wewe? Utaniua je? Utaniua je? Kuna nini? Watu wanaingia wewe wana hema. Amejaa damu yule bwana. Kaisha pasuka pasuka. Nini? Huyu aje kumtongoza mke wangu. La hawla wala quwwata illa billah. Mbona umejiaibisha sasa? Kumbe mke wako anaweza kuchukuliwa kumbe. Si umejidhalilisha wewe? Wewe hujamkomoa huyu, wewe umejikomoa mwenyewe na umejivua nguo. Sasa watu wana hasira. Sheu kazoea huyu, alifumaniwa kwa fulani, alifumaniwa kwa fulani, alifumaniwa kwa fulani. Tumkomeshe. Hapa kwangu hapa kumshongi mtu hapa. Huyu bwana tuondoka naye hapa, tumuita mwenyekiti, tutampeleka polisi. Kamalizeni huko polisi, sio hapa tena. Tumuita mwenyekiti, akamchukua yule bwana, akaenda naye polisi. Yeye make hawezi kutibiwa bila kupita polisi. Kaumia. Fika polisi wakamuuliza, si watu wameenda wengi? Vipi? O, mimi nimepigwa. Mwenza au hujapigwa, umefumaniwa. Polisi akamwambia sawa, hata kama kafumaniwa sikapigwa. Kwa sababu tunaandika tukio. So hiyo kufumaniwa itakuja baadaye. Kwa sababu bwana akapigwa, atakiwa akatibiwe. Sasa ikaja kesi, alokupiga nani? Akamtaja jamaa mwenye mke. Kapigwa na raia, lakini wale raia walikusana na nani? Na huyu bwana. Wallahi yule bwana alibaki polisi. Hakutoka.
Hakutoka, sio kwa kuambiwa, kwa kuona. Yule bwana mwenye mke alibaki polisi. Polisi akamwambia sawa, huyu bwana akapigwa, hatuwezi kujua kaumia kiasi gani. Kwa usalama wako pia na wewe inabidi ukae kwenye amani. Kwa hiyo bwana pita mkubwa viatu kama. Wanaruka za ajabu wale, eti ndo salama ile, tunakuhifadhi ili usikudhurika. Huko pembeni. Huyu akitoka polisi, akitoka hospitali salama, basi na wewe utatoka huko ndani. Yule bwana akapewa karatasi mwenyekiti akampeleka hospitali. Katibiwa, katoka usiku ule ule kwa sababu sio mtu wa kulazwa. Kashonwa shonwa pale mpaka kwenye saa 6 usiku, saa 7. Saa 7 utoki tena, hamna dhamana. Akalala yule bwana mpaka asubuhi. Lakini hebu angalia haya madhara yaliyompata sasa. Leo angemfundisha nidhamu na adabu mkewe. Kwani wale ambao fundi akiwa anafanya kazi ukaepo karibu na fundi? Sio mwanamke nao na matatizo wewe. Kwa hiyo matatizo yako kwa mke wake, matatizo hayako kwa fundi. Mmenielewa vizuri lakini? Kwa hiyo madhara ya kujichukulia maamuzi yana matatizo makubwa sana. Heshima yako itaharibika, na nafasi yako itaharibika, na mali yako itapotea. Yule bwana kufungwa, na gharama za kutibiwa aliyompiga akatoa, na polisi akawatoa tena zingine, faida yake iko wapi? Na aibu pia mtaani ikabakia. Kwa hiyo watu kuwe makini. Tumefahamiana vizuri. Mtu anaweza kujibu, sasa je, nikimfumania nifanyeje? Sasa mwache. Nikimfumania, ewa tusifiki mbali. Sio umempenda huyu bwana, nendeni. Eh bwana, mchukue. Yaishi. Msije tukauana bure kwa ajili ya mwanamke. Na wanawake wenyewe wako chungu mzima. Wasiokuwa na wake wanafika 100. Wasiokuwa na waume wanafika 100. Wenye waume wako watatu. Sasa mimi nitachagua mwingine kule, na wewe bwana, wewe umchagua huyu bwana mzuri, nenda naye. Wala hamna ugomvi, wala hamna kupeleka kesi wapi wala wapi. Si umempenda huyu, nendeni. Unaweza. Lazima uweze. Lazima uweze. Jamaa akaenda kwa mtume, mwambie mtume, mmoja wetu kamkuta mke wake kwenye fahisha, auwe. Kama hakumjibu chochote. Akaenda, kesho akaja tena. Mtume mpaka siku ya tatu akamwambia mtume, limenitokea mimi, nimemkuta mke wangu kwenye zinaa. Mke akaitwa, mume wako amekukuta kwenye zinaa. Ah, mimi sijazini. Mume wallahi amezini huyo. Mimi sijazini, wallahi sijazini. Mwanamke kagoma, mwanaume kang'ang'ania. Sasa nani mkweli? Lazima kuna muongo kati yao, au sio? Basi akaambia bwana, una mashahidi? Msini. Allah akateremsha aya ya qadhf. Ukimtupia mke wako uzinifu, unatakiwa na mashahidi wangapi? Wanne. Soma shahidi. Mimi nimeona kamshika mkono, mimi nimeona kaingia chumbani, mimi nimeona anavua nguo, mimi nimeona anatoka naye. Wote wameshuhudia kitendo kinafanyika. Utawatoa wapi? Utawatoa wapi watu wa sampuli hiyo? Labda mkachungulia dirishani wewe na wale watu, na wenyewe wao wamefumba macho hawajawaona uso. Lakini ikaja hukumu sasa ikafanyika li'ani. Wewe bado mwanamke umekataa na mwanaume analazimisha, haya ikafanyika li'ani na ile ndoa inavunjwa na sheria. Na hawa watu hawarudiani milele. Hawarudiani milele wala hawaruhusiwi kuoana tena baada ya kiapo. Nafanyiwa kiapo hapo wanatenganishwa. Kwa hivyo watu wachukue subra katika yale yanayowakuta katika maudhi. Anasema Sheikh anna al-muntaqim katika taaliki kwamba yule ambaye analipiza mimman adhana, kwa yule ambaye amefanyiwa maudhi, rubama yazidu min sharrihi, anaweza akazidisha ile shari yake, wayatadhaafu, na shari yake ikaunganika ikawa kubwa zaidi. Warubama yatihi min sharri la qibala lahu bihi, na wakati mwingine anaweza akamletea shari kubwa zaidi ambayo hawezi kukabiliana nayo kwa kitendo cha kulipiza. Fayakunu fi sabrihi ala adhahu daf'u li adha a'zam, inakuwa katika kusubiri juu ya maudhi yake kunapelekea kuondoa maudhi makubwa zaidi.
Hii ibara ya ghadha ni ibara ya taba imekosea na mashine. Qad yantaqimu hadha, qad yantaqimu almar'u, kwa hili inawezekana mtu akafanya kulipiza mimman adhahu, kwa yule aliyemuudhi, fayatasallatu almu'dhi bisharri a'zam wa umuri la qibala lahu biha, akasalitishwa akamsalitisha ile maudhi kwenye shari iliyokuwa kubwa zaidi ambayo hawezi kukabiliana nayo. Fayakunu fi daf'ihi, ikawa katika kuondoa kwake ile shari bilhusna, kwa kufanya uzuri, salamatan lahu, ni salama kwake, min adha ashad, kuliko maudhi makubwa zaidi. Hii sio ghadha, hii ni hadha. Tayib, nadhani ni tumalizie mwisho au mnasemaje? Lakini Ijumaa ijayo tutakuwa tunamaliza risala hii kwa tawfiki ya Allah tabaraka wa taala. Au nataka tumalize leo? Ha? Tuko 27. Naam. Tuingie 26. Zitakuwa zimebakia tatu tukiisoma hii. Tusimalize zote leo au tubakize tumalizie Ijumaa ijayo. Tubakize tumalizie Ijumaa ijayo. Wengine sema tumalize kabisa. Tusome hii alafu tutajua muda utakao kubakia, kwa sababu tunatakiwa tumalize ndani ya wakati. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Allah mrehemu, as-sadisu ashara, jambo la 16 katika mambo ambayo yanamsaidia mja kusubiri juu ya maudhi ya viumbe, anna man i'tada al-intiqam wa lam yasbir la budda an yaqa'a fi dhulmi, ni kwamba yule mtu aliyezoea kulipiza, amezoea kulipiza na wala hasubiri, hapana budi mtu huyo huingia kwenye dhulma, hapana budi mtu huyo huingia kwenye dhulma. Man i'tada al-intiqam, mwenye kuzoea au mwenye kuhitaji jambo la kulipiza, walam yasbir, na wala hawezi kusubiri, la budda an yaqa, hapana budi mtu yule huwa anaingia fi dhulmi, anaingia katika dhulma. Fa inna an-nafsa la taktasir ala qadri al-adl alwajib laha, kwa sababu nafsi huwa haiwezi kufupika kwenye kiwango cha uadilifu cha wajibu juu yake, huwa haiwezi.
Naomba kidogo ufafanue kidogo.
Hapo nimalizie ibara ya mbele, hapo tutaparudia tufafanue. Nafsi huwa haiwezi kufupika juu ya kiwango cha uadilifu cha wajibu juu ya lile jambo, la ilman wala irada, si kwa elimu wala si kwa matakwa, haiwezi. Warubama ajazat an iktisari ala qadri alhaq, na wakati mwingine pia hushindwa, ajazat, hushindwa nafsi an iktisari, kufupika, ala qadri alhaq, katika kiwango cha ile haki. Fa inna alghadaba yakhruju bisahibihi ila hadd, ghadhabu, hasira huwa zinamtoa yule mtu mwenye hasira kwenye kiwango, la yaaqilu ma yaqulu wala wayafal, anakuwa hajui anachokisema na anachokifanya. Hasira ndio tabia yake. Fabainama huwa madhlumun, wakati ambapo yeye anakuwa ni mwenye kudhulumiwa, yantadhiru nasra, huwa anasubiri kunusuriwa, wal izza, anatafuta kupata nguvu. Fa idha inqalaba dhaliman yantadhiru almaqta wal uquba, halafu akabadilika kwamba yeye akawa ndio dhalimu, anasubiria ubaya na adhabu. Maksudio hapa ya shekhe anatufundisha kwamba unapokuwa umejenga mazingira ya tabia kwamba ukiudhiwa unaudhi, man itada al-intiqama wa lam yasbir Mtu ambaye ataizoesha nafsi yake kulipiza pasina kusubiri. Na hii tabia tunaijenga wazazi. Mfano, watoto wako wawili, huyu kampiga yule, akimpiga wewe unalia nini? Kaka kanipiga. Njoo. Njoo na wewe mdogo wako. Kwa nini umpiga mdogo wako? Unajua alianza kuchokoza. Haya, mrudishie. Ukimwambia mrudishie, manake unamuondolea tabia ya kusamehe na kusubiri mtoto wako. Mwambie msamehe. Mwambie kwa nini? Msamehe. Na wewe usimpige tena mwenzako. Nendeni. Nani afanyaje hivyo watoto wake? Mnafanyaje nini? Haya, mrudishie. Naye baba, usimrudishie, baba yupo, nitakuonyesha tu, subiri tuende shule. Wakifika shule kule na mkoa kweli kweli. Sasa shule atashtaki kwa nani? Baba hayupo. Manake unafundisha watoto kufanyiana uadui. Mtoto huwa haambiwi mrudishie mwenzako, hapana. Anaambiwa msamehe, alafu wewe wamwambia mwanao, siku nyingine ukimpiga mwenzako nitakuchapa wewe, hiyo mikono yako nitaichapa mpaka ivimbe. Siku nyingine ampige. Na yule ajenga kupigana haifai. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo tusiwazoeze watoto wetu tabia kufanya nini? Ya kurudishiana. Wasije kuzoea hii tabia ambayo Sheikh anaisema. Sasa mtu ambaye kazoea hii tabia, la budda yaqaa fi dhulmi, hapana budi huwa ataingia kwenye dhulma, kwa sababu akipiga apigi moja, na akipiga hawezi kupiga kwa saizi aliyopigwa. Sawa? Si atapiga kwa nguvu, mrudishie. Hapa ndo pazuri sasa. Na baba yupo anampiga bonge la ngumi. Sasa kamrudishia. Kwa hiyo lazima atafanya nini? Ataingia kwenye dhulma. Fa inna an-nafsa, kwa sababu nafsi la taktasir ala qadri al-adli al-wajib laha, nafsi huwa haiwezi kufupika kwenye kiwango cha wajibu cha kulipiza. Mwakumbuka kule mwanzo tulisoma Allah subhanahu wa ta'ala ametaja makundi matatu katika jambo la maudhi. Sawa? Akamtaja mtu dhalim anayevuka mpaka, akamtaja mtu anayelipiza kwa kiwango alichofanyiwa, alafu akamtaja mtu mwenye kusamehe. Sasa huyu kiwango cha uwajibu cha uadilifu hukiwezi, kwa sababu ima utazidisha na ima utafanya nini? Utapunguza. Na mara nyingi ni kuzidisha na sio kupunguza. Tumeelewa hicho kiwango cha wajibu. Sheikh, naruhusu niendelee kufafanua? Na? Hapana. Nirudie wapi? Hapajakaa sawa. Tayari. Anasema la ilman, si kwa elimu kwamba labda akiwa shekhe ataweza, wala irada, wala si kwamba matakwa, kwa kutumia matakwa yako kwamba utaweza. Hapana, hili jambo lazima utavuka ama utapunguza. Na mkitaka faida ya kulijua hili, angalieni wanapofanyiana watu radhi wawili. Angalieni kile kipindi cha fitina, watu wawili wanapokuwa wameingia kwenye fitina, mnayaona maneno yao, lugha zao huwa mnaziona, huenda mpaka wakavuka mipaka ya kukosa adabu. Kwa nini? Kwa sababu ndo kawaida ya nafsi, si umeiruhusu? Halafu shaitani anakupambia wakati unamfanyia ile radi mwenzako, wewe unasema natetea dini, wakati kiuhalisia hata mtu wa kawaida anasema hii sio dini. Dini inaingiaje kwenye kikoi, kwenye kofia, kwenye kanzu? Inaingiaje? Inaingiaje? Dini inaingiaje kwa zilikuja sadaka za msikiti ukala, inaingiaje dini? Lazima utafanya nini? Utavuka. Na watu huo wanafika mbali mpaka wanaweza kutaja habari za ndani. Bali kuna mmoja alimfanyia radi mwenzake mpaka akamwambia ni mtoto wa zinaa. Kafika mbali kabisa. Akamwambia mtoto wa zinaa, mtoto nje ya ndoa. Thibitisha. Unathibitisha vipi wewe? Hapo sasa nitataraja, niko tayari kutaraja. Allah. Yaani wakosa adabu ya mwenzako kwa sababu uko tayari kutaraja. Na hii ndio tabia sasa. Si nitaitwa kwenye shura nitataraja.
Si maisha. Yaani huwezi kufanya uadilifu. Kwa hiyo jambo zuri hali katika maudhi ya viumbe. Natoa mfano mmoja. Ni mfano katika sisi maduati na sisi walimu, lakini pia sisi watu ambao tuko kwenye safu ya saha ya sunna. Sawa sawa. Wewe umenikosea mimi. Sheikh Abu Musa leo bwana kafanya kadhaa, mimi sijafanya. Kafanya kadhaa. Maneno kazungumza mmoja katika waumini, kafanya kadhaa na kadhaa na kadhaa, afu lile jambo likarushwa mtandaoni. Na mimi nikatumiwa, ndio fanya kadhaa. Hebu nisaidie, nitakapokuwa mimi namjibu yule mtu nitaweza kuwa mwadilifu hapo? Naweza? Siwezi. Ilmu yangu haiwezi. Nikiikubalia nafsi kufanya hivi, lazima nitachupa mpaka, lazima nitachupa mpaka. Kwa sababu sitosema kwamba nilisema kwamba mziki ukiwa hauna mambo mambo unaweza kufaa. Sasa siwezi kusema, siwezi nikasema ile ibara kama alivyosema yule mtu. Mimi sasa nitaisema, nitapamba, nitaongeza, nitafanya mpaka yule mtu ataonekana kama kidagaa fulani hivi. Yaani lazima nimdogeshe. Nimdogeshe, nimdogeshe, nimdogeshe mpaka nitoe thamani yake katika soko. Lakini simtoi kwenye manhaji. Angalia shubuha hiyo. Simtoi kwenye manhaji. Ila fatani huyu. Sasa sio mubalagha. Fatani huyu manake ni balaa huu, si balaa na fitna au sio? Namtengenezea mazingira gani? Hapo sasa nikiitwa kwenye shule nitataraja. Haya sasa. Taraja. Sasa haya ni mambo yanayokuta watu katika soko kwa sababu wanataka, wamezoea kuna watu wengine wanajibiwa kwa kunyamaza. Kwani ukinyamaza itakudhuru nini? Tulisikia bwana, tusubiria majibu, hakuna majibu. Huyu ndugu yangu alikosea kutamka tu, hawezi kuniambia maneno kama hayo. Hawezi kuniambia maneno kama hayo. Ushanielewa? Shekhe mmoja mtanisame, siwezi kuendelea, ndaishia na hii. Lakini hili jambo limeingia kwenye kichwa. Jana mtu mmoja akanitumia klipu. Mimi mvivu kusikiliza, mimi mvivu, sikatai. Muda wa kushika simu, nikafungua sijui data. Kwa kweli mimi mvivu. Sasa anaambia tuna mzozo na walikuwa wameniomba mimi niende kwenye mzozo. Niende kwenye mzozo wao, nikataa kwenda, mimi siwezi kwenda. Lakini yule mmoja shekhe, mwingine si shekhe. Wewe kamwambia mwenzake sijui sasa shekhe alipata kujibu ili swali kama sasa shekhe anasema amejibu swali, shekhe anajitetea sasa ile swali alivyolijibu yeye. Lakini kabla hajajibu amemzungumza yule bwana dakika 20. Kabla hajajibu ni kipengele cha mstari mmoja tu, lakini dakika 20, kwa sababu mimi nimesikiliza natoka nyumbani mpaka naenda msikitini. So hii mambo gani? Alafu huyu anayejibiwa sio dai, na huyu anayejibu ni dai. Sasa watu wakiwa wanajiuliza hapa anamzungumza nani? Anamzungumza yule muumini wake. Huyu shekhe anayeshuka nafasi hapa nani? Yule muumini ama wewe? Wewe. Sasa hili jambo, haya maneno ya shekhe haya, wallahi hichi kitabu kinawafaa waumini na maduati na walimu na mashekhe. Ni cha sisi wote hichi kitabu hichi. Maneno makubwa sana kazungumza shekhe. Na lao watu tungaliyafanyia kazi, sidhani kama ingelifikia hatua hii tunayoiona katika safu yetu katika nchi yetu. Tusingefikia huko. Kwa sababu unaponijibu mimi ni tofauti na kumjibu kipozeo. Lazima uelewe kwamba mimi na kipozeo ni tofauti. Mimi na mazimbe ni tofauti. Lazima uelewe kwamba huyu na huyu ni tofauti. Kosa langu mimi, wewe una nafasi ya kuja private kwangu. Sheikh Abu Musa, umezungumza jambo fulani katika muhadhara fulani, hebu niangalie hili jambo haliko sawa, lirekebishe. Na mimi nakwambia wewe ndio hujanielewa, hili jambo liko sawa sawa, hivyo nilivyosema liko hivyo hivyo. Huchoki, warudia tena. Lakini Sheikh amesoma kitabu fulani, Sheikh fulani kasema hivi, mwanachuoni fulani kasema hivi.
Nilishasoma na nikaelewa, na hivi nilivyosema ni sawa sawa. Kauli ya pili. Hapana shekhe, nakuomba uwe na insafu katika usomaji wako. Hebu kuwa makini kidogo. Sikiliza na hiyo sauti. Unanitafutia upole. Mimi ndugu yako. Mimi ndugu yako. Yaani wewe hujafikia nafasi kwamba umenipigia simu, Sheikh Abu Musa, hili jambo umelikosea bwana, hebu liweke sawa. Mimi sina muda wa kuliweka sawa. Ushapana naye. Kuna watu. Mzee, jana tu leo kuna watu. Aina rifqa. Uko wapi upole sasa jamani? Uko wapi upole? Na sio kila mtu anaweza kufanya marekebisho, kwa sababu mimi kama nina darasa kila siku ninafundisha, au kama ninafanya muhadhara kila wiki, kuna ibara imeikosea. Kwani ukiniambia wiki hii na wiki ijayo nitairekebisha, wewe utapata madhara gani hapa katikati? Wewe utakuniambia leo nifanye kesho? Kwa hiyo mimi sina kazi zingine, nina kazi hiyo tu ya kuangalia ile makosa ya jana pekee. Na labda inaweza kuwa makosa ni ya kawaida ambayo ukiyarekebisha na watu watapata kuelewa. Lakini watu wanapandiana kwenye mimbari, hii ni dini, lazima tufanye radi, aradu wal mardud. Lakini kuna mipaka, lakini kuna nidhamu, lakini kuna taratibu. Ukisoma kwa mashekhe unakuta nasaha. Shekhe ananasihiwa nasaha mwaka mzima, miezi 6. Mtu anapewa nasaha kabla hajafanyiwa radi. Kwa nini mwafikiria Sheikh Rabi alimzungumza Sheikh Yahya al-Hajuri siku mbili? Sheikh Ubaid Jabir alizungumza Yahya al-Hajuri kwa siku 3, kwa mwezi mmoja, kwa miezi 3. Angalieni mwezi, miezi, risala zimekwenda, risala zinakwenda, risala sauti zinakwenda, anabembelezwa mtu, anaombwa, ananasihiwa mtu mpaka inafika hatua uff. Sasa kwa tulipofikia hapa sasa inabidi tuseme sasa. Na ndio maana utaona ikitoka kauli ya wanachuoni huko juu unaporomoka wewe mpaka watu wadogo wanakusahau. Nani amkumbuka Yahya al-Hajuri hapo? Sishamsahau sisi. Sishamsahau. Hata bado mufida siku hizo watu hawajui tena. Imepotelea wapi? Maneno ya wanachuoni. Na yale maneno yanapata nguvu kwa sababu ile subra walioifanya kumfanyia subra ndugu yao. Lazima wamuokoe huyu ndugu yao. Kwa lazima lutfi ifanyike, upole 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 mpaka ile hadi ya mwisho. Sasa hapa imeshindikana sasa. Sasa huyu bwana tunamtahadharisha sasa. Lakini sisi watoto wao la haula wala quwwata illa billah. Kila kifaranga ataka tukiarukie kwake. Hatuendi hivyo jamani. Tufahamiane vizuri. Lazima tuwe wapole. Hapo wapi hapo Lola Simba? Jana leo amemtumia, jana amemtumia ujumbe. Sijajibu. Nimeshaenda kwenye vikao. Tumeenda mara ngapi? Si mara kikao mnakaa kuanzia asubuhi mpaka alasiri. Wasuluhisha watu. Mkikaa alasiri mpaka saa 7 usiku. Watu gani hawa wasuluhisha hivi? Sasa hivi vikao vinatuotesha mvi. Na ukiangalia watu wameshindwa kusameheana, watu wameshindwa kusubiriana. Kwa hivyo watu wanaondoka kwenye kile kiwango cha uadilifu. Sawa jamani? Sheikh anasema wala rubbama wa rubbama ajazat an iktisari ala qadri alhaq, na mtu anaweza akafupika akashindwa kufupika juu ya kile kiwango cha haki. Ni kweli kabisa, huwezi. Tufahamiane vizuri, huwezi. Fa inna alghadaba, kwa sababu hasira, yakhruju bisahibihi ila haddi la yaqilu ma yaqulu wa yaf'al, huwa inampeleka inamtoa yule mtu, hasira huwa inamtoa yule mtu sawa sawa, mpaka kwenye mpaka anafikia yule mtu hajui anachokisema wala hajui anachokifanya. Hasira ni mbaya sana. Fabainama huwa madhlumun yantadhiru an-nasra wal-izza, wakati yeye alikuwa amedhulumiwa angesubiria kupata nusra na utukufu, idha nqalaba dhaliman, anabadilika inakuwa ndo dhalim sasa. Alikuwa amedhulumiwa, yeye ndo anakuwa nani sasa? Anakuwa dhalim. Kwa nini? Ameshindwa. Ameshindwa. Sawa sawa.
Yantadhiru almaqta wal uquba, anabakia akisubiriwa sasa adhabu. Wewe bwana utakiwa uadhibiwe. Yaani mfano wewe na mke wako mmegombana nyumbani. Wewe umeenda kwa bi mdogo, umeenda kwa bi mdogo, umeweza zamu kwa bi mkubwa. Wale wenye mathna wanayajua haya mambo. Mara bi mdogo, bi mkubwa akupigia simu saa 5 usiku. Angalia bi mdogo. Salamu alaykum wasalam. Vipi hali yako? Mmeshindaje? Vipi watoto? Wewe mwanamke wewe. Unashinda kuja kusalimia kulisali saa 5 usiku niko kwa mwenzako. Si visa hivi. Sasa huyo hapa mwenye mme sasa ambaye yuko naye zamu yake anaweza kufurukuta sasa kwenye moyo ila kusokota hivi. Maana inabidi umsikilize. Sawa bwana, mimi niko salama, tutaongea kesho. Ah, mimi tena nijue hali yako, maana yake hatujaonana. Sawa, nimekuelewa, tutaongea kesho. Huyu kesha vipi karibia kupasuka sasa. Haya, asalamu alaykum. Ukikata simu tu unaamka na tatizo kubwa. Nakwambia ukome wewe. Ukome wewe. Ukome, mwisho leo na mke wako. Kwani tatizo? Na wewe usubiri sababu yake utapiga simu kwa kuna tatizo. Wewe sawa, inabidi uwe pole sasa, au sio? Kwa sababu ukiwa mkali ule usiku utaharibika. Ule usiku utaharibika na mtakesha mpaka asubuhi. Basi bwana, sipokei tena, lakini nikipigiwa nitapokea. Huenda kuna mgonjwa, huenda kuna matatizo. Alikuwa anakusalimia tu, na wewe kuna zamu yake imefika, na wewe nisalimie. Mimi nitapokea tena hivyo hivyo. Mimi kazi yangu kupokea tu. Afu unacheka tu. Mwenzako ana machozi yanamtoka, wewe unacheka. Ushafahamu vizuri. Juzi mwanamke akavunja simu ya mume wake. Kwa hiyo yule mwanaume alipoenda kazini, yule mwanamke akaondoka na hawakai pamoja, kamfuata mwenzake kule kwa mume wake, kwake. Kaenda kupeleka ugomvi, kupigana. Kosa simu, kupigiwa simu usiku. Mwanaume yuko kazini apigiwa simu naye, bi mkubwa mdogo amekuja huku. Na mimi nimeshindwa kuvumilia, tulipigana. Mwanaume akatoka kazini akarudi nyumbani. Kakuta bi mdogo kasharudi. Vipi mwenzangu, kuna nini? Haiwezekani. Wewe umeshachoka mimi. Sasa alikuwa huku chumbani. Wewe umeshapeleka mpaka tena mtaani, imekuwaje? Ikabidi bwana aitishe kikao na rafiki zake wawili watatu waje kusuluhisha ule ugomvi. Kumbe mwanamke ana kisu bwana. Ana kisu. Sasa yule mwanaume naye kaamaki. Huyu mwanamke amezidi huyu. Alichokifanya yule mwanamke anambia, dada ilikuwaje? Aliinuka akachukua kisu. Tukose wote. Watu wakamshika, wakamnyang'anya kisu, wakakiweka pembeni. Sasa wanampigia simu, shekhe, hii ndio hukumu yake nini? Nikamwambia wewe ndio unampenda mke wako. Sasa hukumu yake ni wewe usimsamehe tu. Si wivu tu unamsumbua huyu mwanamke. Muombe dua Allah muondolee huo wivu. Mwambie nikiwa zamu yako, nikienda zamu yako piga simu sana mpaka saa 8, saa 9, mwambie piga simu. Mwambie si simu tatizo kupiga simu tu, piga simu tu. Sasa katika kuamiliana huku kuna dhiki kubwa. Sasa angalia lile labda lilikuwa ni kosa, lakini sio kosa. Tuchukulie ni kosa, lakini yule mwanamke akafika wapi? Kafika mbali zaidi. Kwa sababu ameshindwa, kashindwa kusubiri. Huyu nimetoa mfano kwa wanawake, maana sisi tunaishi nao. Na sisi wanaume, mke wako anapokuwa katika hatua kama hizi, wewe usiamaki. Wewe ndio msuluhishi baina yao. Kwa hiyo wewe hutakiwi kumili huku wala huku, wala kaza kwa katikati tu. Refa au sio? Wale watu mipira sio wanajua marefa kazi zao. Tuishi na familia zetu kwa amani.
Tuwasamehe wanaotukosea, tusichukue maamuzi. Sawa ni kwenye sisi watu wa dini, sawa ni kwenye watu wa familia, na sawa ni kwenye watu wa kazi. Siku zote mtu hawezi kupatia kwenye kulipiza, ima atavuka mpaka, na hiyo ndio mara nyingi. Na ukishakuwa na hasira huwa hujui unachokisema. Kujitahidi usizungumzi wakati una hasira. Jitahidi usipigane, usimwadhibu mtu wakati una nini? Una hasira. Ziache hasira ziishe, alafu muadhibu mtu. Utaona unamwadhibu kwa uadilifu, hata kama ni mtoto. So wakati kafanya tukio unataka kumwadhibu, utamuumiza tu, kwa sababu utakuwa na hasira, na yule shetani atazidi nafsi itazidi kukuongezea. Ndio matokeo yake unakuta mtu kapiga mtoto kavunja mkono, kapiga mtoto mtoto kazimia, kwa sababu alikuwa na nini? Na hasira. Kwa sababu kuadhibu ni kurekebisha, ndio lengo lake. Sasa mzazi akimwadhibu mtoto, mwalimu akimwadhibu mtoto, lengo ni kumrekebisha. Lakini mwalimu anamwadhibu mtoto, mwalimu samehe, mpaka sauti inakauka. Sasa wewe mwalimu Firauni wewe. Hakuna maisha hiyo. Baba anapiga mtoto, baba nimekoma, baba nimekoma, baba nisamehe, baba, mpaka sauti inakauka. Alikuwa analia. Sawa wewe mzee wewe, leo ndio tukupige vile vile. Sasa hizi sio tabia nzuri. Mmeelewa vizuri? Na sisi ni mababa, lazima tuwe mababa bora kwa watoto wetu. Na sisi ni wanaume, lazima tuwe wanaume bora kwa wake zetu. Na sisi ni walimu, lazima tuwe walimu bora kwa wanafunzi wetu. Na sisi ni viongozi mitaani. Nembo yetu ya dini sio mashehe, lakini jamii inatujua pale mtaani kwetu sisi ndio shehe wa mtaa. Kama tena ustazi, ustazi mwenyewe kumbe mtoro wa darasani wa kupindukia. Inamnusuru kanzu yake na kofia tu. Lakini mtaani anakuona ndo wewe ustazi, kama tena ustazi, mtu ustazi. Jamaa kazidiwa na mke wake na watoto. Ustazi njoo tusaidie pa. Jamani kweli wapole, kwenda subra. Ustazi kasema bwana, haya mimi nimemsamehe, lakini mwanaume nirekebishe huyu. Sio nashukuru bwana, asante sana bwana. Kumbe mtu mwenyewe mtoro kweli kweli darasani. Lakini kwa sababu ndo ustazi wa mtaa umesaidia. Sawa jamaa? Kwa hiyo sisi ni kioo kwenye jamii. Tuishi hivyo na tusaidie watu na tuwasamehe watu. Jazakumullahu khair. Komeni hapa, tutakuja kumalizia risala yetu katika wiki itakayofuatia. Akituwafikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa hai, lakini nakuombeni haya tuliyosoma tuyafanyieni kazi. Wallahi mimi naamini tukiyatoa haya kwenye maneno ya vitabu haya, tukayaingiza kwenye matendo, lazima tutakuwa watu wapya. Tutakuwa watu wapya kwenye familia, tutakuwa watu wapya pia mitaani kwetu katika majukumu ya kuchanganyika na jamii. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.